Mambo bila shaka ni mzima. Ni headline za dada yetu Shamsa Ford. Shamsa anaonekana kukimisi kaumbo kake ka zamani. Sasa hivi dada yetu amekuwa mtu mkubwa sana kiumbo. Sasa hivi anaonekana kumisi umbo lake la zamani. Hii ni Lau Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Dada yetu Shamsa Ford amemisi umbo lake la zamani. Sasa hivi tunaona wasanii wengi sana wamekuwa wakijitahidi kufanya mazoezi ili wa maintain mwili wao, kama vile Shamsa Ford mwili wake umekuwa sana sasa hivi, ndio maana anatamani mwili wa zamani. Sio tu Shamsa Ford peke yake ambaye ana mwili mkubwa, hata Shilole naye mwili wake umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo naye tunaona anapambana na gym ili ku maintain mwili wake, na Shamsa Ford naye ameonekana kumisi hilo. Kwa hiyo naye atakuwa nadhani sasa hivi yuko katika gym ili kurekebisha mwili wake. Shamsa Ford ameandika hivi: nimemisi kaumbo kangu, huu mwaka ni mazoezi sana na diet. Nataka kukata kilo 25 na nitaweza tu kwa ajili ya afya yangu, pia kwa ajili ya maihani, nisije nikaonekana shangazi yake bure. 2021 muonekano mpya anaandika hayo Shamsa Ford. Watu wengi wamekuwa wakipenda kufanya jambo au kufanya mambo ili kuwaridhisha wapenzi wao. Kama hapa Shamsa Ford anaonyesha anafanya mazoezi ili tu mpenzi wake asije akachukia au akamwacha. Kwa hiyo hususan wadada wamekuwa wakijitoa sana kwa wapenzi wao. Mpenzi wake akimwambia sitaki muonekano huu, nataka huu, ndipo mdada utakuta anajitesa au anafanya hivyo ili tu kumridhisha mpenzi wake. Je, unafikiri wewe ni sahihi kwamba mtu unafanya kitu kwa ajili tu ya kumridhisha mtu fulani, sio kwa matakwa yako mwenyewe binafsi? Au mpenzi wako anataka hivi basi na wewe utafuata hivi hata kama wewe upendi. Unaona hilo ni sahihi au ni kujitesa tu mwenyewe? Lakini Shamsa Ford hapa ameanza kwa kusema anapenda mwenyewe, na mbele akamalizia kuwa ili amridhishe mpenzi wake, asije akamkera au akaonekana anti kwa shangazi yake. Maana ukiwa na mwili mkubwa sana alafu mwanaume akiwa na mwili mdogo utaonekana wewe ni mama kwake hata kama amekuzidi au mnalingana. Kwa Shamsa ameliona hilo mwenyewe ndipo akaamua kusema haya, ama mpenzi wake labda ameona akilisema sana hilo, ndipo akaamua sasa kulifanyia kazi na kuliweka public, ili akija kuwa mwembamba watu wasianze kujiuliza, oh, amefanyaje, ameumwa au amejikata utumbo kama watu wanavyosema. Maana sasa hivi mtu akiwa tu mwembamba amepungua, lazima moja kwa moja watasema amejikata utumbo. Kwa Shamsa ameamua kuandika kabisa ili watu wasijiulize sana mambo mengi na wasije wakasema amekata utumbo au nini, ili tu akipungua watu wajue kweli amepungua kwa matakwa yake mwenyewe. Lakini hapa inaonyesha atapungua, lakini anayechangia hilo yeye kupungua ni mchumba wake. Jamani wadada, tumekuwa tukiwasikiza sana wapenzi wetu, hususan kama hivi wakisema upungue, usivae hivi. Umekuwa mtu unajinyima, unajikaraisha ili tu kumfurahisha yeye. Je, ni sahihi hilo kweli? Unafanya kitu tu ili kumfurahisha mwenzako au mwenyewe ukiwa upendi? Je, na hawa wapenzi wetu wanafanya kama sisi tunavyopenda, ama ni sisi tu tunajitesa kwa ajili yao lakini wao hawafanyi? Ila ni mapenzi ya mtu, mapenzi huwezi kuingilia. Wenyewe wameamua, wameridhia katika hilo kwamba apungue mpenzi wake, na yeye mwenyewe amekubali katika hilo, tumwache apungue. Lakini mtu akiwa na mwili wa kawaida inakuwa ni vizuri, hata yeye mwenyewe anakuwa anajisikia vizuri kwamba anajiepusha yale magonjwa ambayo nyemelezi. Maana mwili ukiwa mkubwa sana utajipatia pressure na vitu kama hivyo. Ndio maana watu wengi wamekuwa sana sasa hivi wakikazana na diet na mazoezi pia, ili kucontrol mwili wao uwe mwili mzuri. Tunaona mfano mzuri kwa dada yetu ambaye ni WEMA SEPETU, alikuwa ana mwili mkubwa, maana sasa hivi amekuwa Miss tena kama yule Miss wa mwaka 2006, ndipo Wema amerudi kule. Ule mwili ambao alikuwa nao wa shangazi ule ameuacha, amerudi katika ule mwili wa nyuma ambao ni mdogo ule mwili, japo watu wakamsema sana kuhusiana na ule mwili, lakini aliweza kurudi mwenyewe na sasa hivi watu wanamzoea kwa kuwa katika mwili kama ule, japo maneno mengi yalisemwa nini, lakini amerudi katika mwili wake, maisha yanaendelea, na tunaona mwili kama ule umekuwa na faida kwake kwa sababu amerudi na anapata chansi mbalimbali, kama amepata kuingia katika movie nini, na katika movie hata aliandaa ile movie alisema mwili angekuwa na mwili kama ule wa mwanzo asingekuwa mhusika mkuu mle, angekuwa tu msaidizi, lakini amekuwa na mwili wake kama ule wa zamani, ameweza kumanage nafasi kama hiyo. Kwa hiyo Hapo inaonyesha kabisa Wema alifanya vile kwa maslahi yake binafsi na aliona mbele kwamba nini kinakuja kutokea, na ndio maana alifanya vile, akaona kabisa huu mwili wa mwanzo unanizeesha na hauna faida kwangu, lakini watu walipenda ule mwili wa mwanzo. Yeye alifanya kwa binafsi yake. Sasa mtu hapo ndo unapata picha kwamba fanya kitu kwa faida yako wewe, usifanye kitu kwa vile mtu fulani anataka mimi niwe hivi, japo wewe hauna faida na kile kitu ambacho mtu anakitaka. Fanya kwa faida yako mwenyewe ili uweze kuona matokeo chanya na mafanikio zaidi kupitia kwako. Maana ukimfurahisha mtu hutopata faida yoyote, bali tu yake kuona atafurahi, ataenjoy, wewe hufanikishi chochote wala uingizi chochote katika maisha yako. Toa maoni yako kuhusiana na Wema, mwili wake unauonaje? Na Shamsa Ford naye anataka kurudi, na sisi anataka kuwa kama Wema tena. Niachie ujumbe wako hapo nione wewe unaonaje kwamba Shamsa arudi kama Wema atapendeza au abaki vile vile na mwili wake, lakini kashasema ili amridhishe mpenzi wake. Kumbuka tu hii ni Rao Media, mimi sina la ziada. Kwa heri.